Akizungumza katika ufunguzi wa skuli mpya ya msingi na maandalizi Kisauni, kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo, mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi B, ndugu Amur Ali amesema serikali imeziruhusu sekta binafsi kufanya shughuli za maendeleo kwa kujua zina umuhimu wake. Amesema serikali itatoa msaada kuiwekea kifusi barabara iendayo katika skuli hiyo ili iweze kupitika hata wakati wa mvua.
Natoa wito kwa wazazi, kwa pamoja tushirikiane kuona kwamba tujivuneni tunapojipata. Ada za watoto wetu si kubwa kiasi hicho, kwa sababu kuna usemi unasema kwamba usipothamini elimu basi thamini ujinga. Sasa ujinga kila mmoja haupendi. Tunataka tusomeshe watoto wetu ili kusudi waendelee vizuri.
Katibu wa jumuiya ya Muzdalifa ndugu Farok amesema jumuiya yake kwa kushirikiana na jumuiya ya UEFA kutoka Ujerumani wana mpango wa kujenga hospitali kubwa ya kisasa itakayotoa huduma mbalimbali za kiafya.
Wafadhili wetu hawa wana fikra pia ya kujenga hospitali. Nategemea ujenzi huo utaanza muda mfupi watakapokuwa wameondoka hapa insha Allah. Na hospitali hiyo, zamani tulipokuwa tumefanya plani ya hapa, ilikuwa ndo eneo la hospitali, lakini kwa bahati ni kwamba wanafunzi wamekuwa ni wengi, ikabidi tuondoe ratiba ya hospitali tuongeze majengo. Sasa tuna eneo jingine mbele hapo ndilo ambalo kwamba nakwenda kulitumia kwa ajili ya hospitali.
Bwana Abuza Killing kutoka Uturuki ambaye anaishi nchini Ujerumani amesema wamekuwa wakiwasaidia watoto yatima na wenye mazingira magumu katika skuli wanazojenga ili nao wapige hatua ya maendeleo kama watoto wengine. Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.